Wachokonozi.
Mambo vipi? Hii ni Wachokonozi. Habari ya mjini ni outbreak ya moto au ya gari kuchomwa moto. Ni habari ambayo imetrendi sana mjini.
Kuna mtu amechoma gari.
Kuna mtu kachoma gari bwana. Ni msanii wa nyimbo za Injili anaitwa GOODLUCK GOZBERT.
Nyimbo za Injili zikoje?
Nyimbo za kumwimbia Yesu na Bwana Mungu.
Okay. Za kudanganya watu yani kwa kifupi. Okay. Nice.
Sasa habari hiyo imetrendi sana. Ilikuwa kuanzia siku ya jana tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Habari hiyo imetrendi na kuna picha mjongeo ama video ambayo msanii huyu alionekana anamimina mafuta, sijajua ni petroli ile au ni mafuta ya taa. Amepanda juu ya ile gari, anamwaga mafuta. Sekunde chache baada ya zoezi hilo tukaona gari imepigwa moto, gari inateketea. Sasa kwa maelezo yake anasema gari ile alipewa zawadi na mtumishi wa Mungu anayejiita nabii ambaye yuko kule Arusha kule, anajiita Jodevi.
Yeah.
Nadhani kwa kumbukumbu ambazo zipo mitandaoni ni kama miaka mitatu nyuma au minne, mwaka 2021 nadhani alipewa zawadi hiyo.
Okay.
Na akaambiwa itamsaidia kwa shughuli zake za injili na uimbaji. Baadaye sasa ndio matokeo tunayaona haya kwamba amesema imemnyonya nyota. Kwa msanii yule wa nyimbo za injili ana nyota, kwa amefifia. Kwa solution ambayo inaonekana ni kuchoma moto ile gari kwa sababu imebeba energy au mambo fulani yamempunguzia ile nyota. Sijui nyota maana yake nini. Sasa hebu tuendelee, hiki kitu kinakuwaje? Lakini kwa in summary ndio hiyo.
Okay. Ndo ile clip nimeona eh.
Naam.
Mimi nitakuwa tofauti kidogo na watu wengi ambavyo wamezoea.
Naam.
Kwanza niseme hakuna kitu kinaitwa nyimbo za Injili. Mimi ni artisti by profession na nafanya vitu vingi kwenye sanaa ya muziki. Kwa hiyo naujua muziki, naijua sanaa kwa kifupi, hususan ya nchi yetu na nchi zingine, naijua kiundani. Kwa hiyo nawafahamu wanamuziki, nawafahamu maproducer na vitu kama hivyo. Ninavyoelewa mimi, kinanda hakina codes zozote ambazo zinaitwa za Injili. Muziki ni universal. Watu ndio wanatengeneza hizo lebo kwamba nyimbo za Injili, kwa sababu hakuna chuo chochote cha Injili kimewahi kutoa kinanda chake. Ukitoa piano ya Roman Catholic, hakuna note zozote za nyimbo za Injili.
Hivi Roman Catholic ni ile ni piano yao.
Wana kodi zao binafsi ambazo wamecreate ziwe kwa ajili yao.
Okay, sawa sawa.
Lakini nyimbo zingine zote ni secular. Tofauti ni maneno yanayotumika, au wanajidai wanatumika maneno ya kimungumungu au wanajidai wanatumika secular. Kwa hiyo mimi kwa upeo wangu sio msanii wa nyimbo za Injili. Tunamuita tu ni msanii wa muziki, nyimbo za muziki.
Okay, naam.
Hiyo Injili ni lebo anajiwekea.
Lakini tuna center zaidi kwenye tukio lililotokea.
Yes, sasa huko lazima unajua, unapokuwa unasaidia mafala lazima uwape upeo waelewe.
Okay.
Kwa mimi kwa upeo wangu hakuna msanii wa nyimbo za Injili, wote ni secular singers.
Naam. Naam.
Kwa sababu wengine nimewaandikia nyimbo studios, wasanii wanajiita wa Injili ni secular singers, maana nawaona wakiwa studio wanakunywa pombe kali ili wapate vibe.
Okay.
Wakati mimi na rekodi maisha yangu yote sijawahi kunywa, sijawahi kuvuta. Lakini wafahamu wasanii wa nyimbo za Injili, wanajiita za Injili, lazima wavute ndio waimbe, na wakiwemo akina mama hadi wanakwaya wengine lazima wanywe ndio wapate hiyo vibe, rhythm, wawe kwenye flow, kitu ambacho mimi sijaifanya maishani mwangu.
Waimbe. Wanamwimbia huyo Yesu. Okay. I see.
Kwa hiyo na nafanya muziki na nimerekodi nyimbo kadhaa, umeona.
Ndio. Yeah, na
So cha kwanza watu waelewe, mimi siungi mkono hoja ya msanii wa nyimbo za Injili.
kwamba sio mwimbaji wa nyimbo, hiyo ni lebo.
Hiyo ni lebo tu anajiwekea, lakini sio msanii wa nyimbo za Injili, ni singer kama masingers wengine.
Ndio kitu cha kwanza.
Hicho ni kitu watu wanatakiwa waelewe. Alafu kingine ni kwamba sijui kama watu wanaelewa uelewa wa mambo. Bahati mbaya au nzuri, Joe Devi namfahamu Na nimewahi kufanya vipindi kwenye radio yake kwa kualikwa na watangazaji. Kwa hiyo nafahamu hicho kitu. Nishafika pale mara nyingi kufanya vipindi vya radio.
Yeye unamfahamu vipi?
Huko nisizungumze sana. Namfahamu kwa upeo wangu wa uelewa.
Okay.
So kwa kitendo ambacho huyu bwana amekifanya kwanza cha kuchoma gari katika nchi zetu hizi ni kosa kisheria, labda kama alipewa kibali maalum, I don't know. Ila ni kosa, kwa sababu mtu yoyote anayenunua gari nchi hii akishalisajili TRA sio gari yake, ni gari ya TRA.
Ni kosa. Sio yake tena.
Ingekuwa yako usingewalipa kodi, usingelipa bima, wasingekusimamisha barabarani.
Okay.
Kwa hiyo TRA na traffic hao ndio wanamiliki magari ya watu. Umeona?
Naam.
Alafu hapo nazungumza ule upeo wa kawaida wa uelewa, ni kosa amefanya. Nikija kwa psychological point of view, watu wa aina ya GOODLUCK GOZBERT tunawaita, mimi ni ukiniambia mimi ni terms za psychological patterns, kwa kumwangalia structure zake, ni aina ya wale wanaume tunawaita going nowhere, becoming nobody.
Ndio. Lakini tayari ana jina mpaka kafika pointi hiyo.
Sawa, hata mchanga una jina.
Mpaka kafika pointi hiyo manake.
Mchanga na unajua unaweza ukawa na jina but you are going nowhere na you don't know what you don't know. Going nowhere, becoming nobody. Sio umenipata? Nitakueleza na utaelewa kitu unachokisema. Hapa nazungumza as a psychologist professional.
Okay.
Usizungumzi kama fala mwingine yote wa kijiweni. Kwa hiyo mimi psychological point of view nikiangalia structure zake ni wale wanaume tunawaita going nowhere, becoming nobody.
Okay, sawa. Nobody.
Whether anataka kusikia anachokisema au hataki, ila ni psychological point of view. Maana mimi naangalia structure ya mwili, structure ya kichwa, tone ya uzungumzaji, attitude ya body language yake, appearance ya nguo akiwa amevaa, naona kabisa ni going nowhere, becoming nobody. Maana mtu anayeenda sehemu fulani na ana become something, hivi vitu vyote vinazungumza mamlaka. Mwili wake na muonekano wake hauzungumzi mamlaka, unazungumza follower. Sio umenipata? Haina maana kwamba atakuja kuwa baadaye. Yaani iko hivyo. Unaweza kudanganya kila kitu, huwezi kudanganya psychology.
Naam.
Kwa hiyo waliomwambia kwamba eti baada ya kupewa zawadi ameshikiliwa nyota wamemdanganya. Alitakiwa atafute psychologist anayeelewa kumridi mwanadamu kama karatasi nyeupe, amsaidie kuboost hivyo vitu ambavyo nimevisema. Kwa sababu hata before nimepitia hajapewa gari, amepewa gari 2021. Before 2021 kuna nyimbo alikuwa ameshatoa na hazijaenda mjini wanaita. Zina viewers 28,000, viewers 300,000. Account yake na subscriber 700,000 nadhani 17,000. Na ameimba for a long period of time. Umeona? Na unasema ana jina, sasa una jina, una viewers 700,000 na umeimba for a long period, subscriber 700,000.
Subscribers 700,000.
Video yake kubwa sana ina viewers milioni 39 I think. Unaitwa wimbo nadhani hauwezi kushindana kama sikosei. Yes, ndio wimbo wake una viewers wengi. Sasa alafu wasanii wetu huyo awe mfano. Kwanza kwa kitendo cha kuchoma gari nchi inatakiwa imchukulie sheria, kwa sababu mimi binafsi siungi mkono upumbavu wa aina yoyote.
Hatua.
Mtu yoyote asiyeweza kujitawala kiakili na kihisia anatakiwa adhibitiwe, whether apelekwe Mirembe au apelekwe jela, atunzwe. Kwa sababu tayari ni public image, ina maana na watu wengine wanaweza wakajifunza hizo behavior.
Naam.
Kwa hiyo whether ana kibali hakutakiwa kurekodi, maana unachoma gari yako unamuonesha nani? Ushanipata? Mbona ukiwa garage hauipigi video na kuionesha?
Sasa nadhani tunaelekea kule.
Umeona?
Sasa ninachotaka kujua, amesema kwa interview yake, amesema alienda kwenye madhabahu ambayo sio sahihi.
Yes. Yeah.
Yeah.
Haya ni maneno kwanza niseme watu wanatakiwa waelewe.
Ndio.
Moja ya vichaa nchi hii ni walokole.
Ha?
Yaani moja ya vichaa waliokomaa wiki nchi hii ni walokole.
Nchi.
Kwa sababu wanalishana vocabularies.
Kwa nini?
Labda kuna siku nitakuja nieleze siri zilizofichwa kwenye creation of words, uundaji wa maneno. Labda kuna siku nipate time nieleze watu siri zilizofichwa kwenye muundo wa maneno.
Maneno.
Maneno yanayoundwa yanafanya watu wanakuwa wapumbavu na wanakuwa vichaa, hususan walokole. Hilo neno wanalitumia sana madhabahu, hata ingekuwa fadhabahu, I don't care.
Wamesema madhabahu.
Kwa hiyo wakichukulia neno madhabahu basi wanaona ni kitu fulani very special. Sio, umenipata?
Yani ni throne. Yani throne, ni kiti cha enzi ambacho kiko duniani.
Yani wanaona ni kitu fulani, sio kitu, yani wakizungumza madhabahu wanaona ni neno fulani la kipekee, lina kitu fulani, Ujinga tu, wanajazana ujinga.
Kuna utakatifu, utukufu.
I wish wangekuwa wanaelewa maana ya yani siri zilizofichwa kwenye uundaji wa maneno. Kuna siri kadhaa zipo kwenye uundaji wa maneno. Kwa hiyo walikuwa wakisikia madhabahu wanaona ni kitu fulani, yani kumbe ni neno tu la kawaida. Wangejua kodi zilizotumika hapo hata wasingekuwa wanazungumza.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo speech yake aliyozungumza ni speech ya mtu yote mjinga wa akili. Sasa kwa nini nasema mjinga wa akili? Mtu yote anayekariri vocabulary kama madhabahu, mbinguni, Mungu Baba ni kichaa. Mimi kwa upeo wangu wa uelewa, kwa sababu unaelewa muundo unaotumika kuunda maneno hayo. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu ni kichaa, hata yeye anapozungumza anazungumza kama kichaa.
Lakini
Na mimi nimeangalia hiyo clip, nimemwangalia mimi kwa profession yangu ya kumread mwanadamu, yule mtu ana depression. Yule mtu ana depression, anatakiwa asaidiwe. Kwa sababu nimesikia hayo maneno muda mrefu, watu wanasema baada ya kupewa gari amefifia, amefifia, amefifia.
Okay.
Kiukweli ni kwamba waliokuwa wanamsema ni watu waliokuwa na jealous na yeye na watu wanaomchukia Joy Devi. Sasa leo huyu jamaa kabla hajachoma gari itakiwa nitafute nimsaidie akili. Sasa kwa niaba yake na wengine wajinga wote nataka niwaseme, mimi sio mwanasheria wa Joy Devi wala sio msemaji wa familia ya Joy Devi, ila hapa nitamsemea. Sisemi kwa sababu naunga biashara yake mkono ya kidini, najua yeye anajua anachokifanya kwamba it's a business. Lakini nasema hivi, nchi hii au duniani pote, mtu yeyote ambaye amesha raise energy yake to the highest frequency, akimpa kitu chochote mtu ambaye yuko kwenye lowest frequency, mtu huyu asipofundishwa namna ya kureceive hiyo energy, kuisha habari yake. Mimi nimeona GOODLUCK GOZBERT video wakati anapewa gari alipiga magoti akamshika Joy Devi miguu. Maana yake ni kwamba sio kwamba ameshikwa nyota, yeye mwenyewe amesha give out power. Mimi ndo ningekuwa napewa hiyo gari na Joy Devi, usingeniona namshika miguu wala usingeniona nimesimama upande wa pili. Ningesimama aliposimama ili level ya mamlaka yetu iwe sawa. Kwa hiyo ninaposimama upande wa pili, na maana kuna mmoja ni kiranja, kuna mmoja ni mtumwa. Yuko pale.
Kwa mmoja mfalme, mwingine mtumwa.
Mwingine mtumwa. Kwa hiyo body expression yote na matukio yote aliyo express pale, ame express kama mtumwa, ameenda pale kulialia. Labda kama watu hawaangalii hiyo video, lakini mimi as a psychologist nikiangalia, alafu ukiangalia jinsi alivyokuwa amevaa, sio mnipata, na Joy Devi alivyokuwa amevaa, mwenye mamlaka zaidi anaonekana ni Joy Devi. Na yeye amevaa tu kama mwanafunzi wa form 2, suti yake ya blue, maraba meupe, basi hata anavyosimama unaona ni mtu ambaye hajajiandaa kuwa kwenye secret nini ile nisiseme.
Society.
Hajajiandaa kufika hizo level. Kwa naweza nikasema kwamba pale Joy Devi alikosea kwa sababu amemchukua apprentice, yeye atakuwa anaelewa, mafalo wengine hawezi elewa. Amemchukua apprentice ambaye hajaiva kuwekwa kwenye level zake. Labda Joy Devi atajifunza kwamba next time hata anapotoa energy yake asiwape mafala. Sio umenipata? Labda ni somo na yeye pia atajifunza kupitia hicho. Asiwape mafala energy. Kwa sababu master yoyote anapokuwa, mimi ninavyoelewa kilimwengu, master yoyote anapomtengeneza mwanafunzi ili amkabidhi mwanafunzi kijiti, lazima mwanafunzi awe amefika level fulani ya upokeaji. Kwa mimi, kwa uelewa wangu, Joy Devi ile gari alikuwa amempa mtu ambaye ni kinda sana. Sizungumzii gari as a gari, gari as a metaphor.
Ile nguvu.
Sio umenipata? Maana mimi ukiniuliza pale Joy Devi ya kutoa gari,
Ametoa nini?
pale Joy Devi ametoa malimwengu. Ndio maana namwambia kuanzia leo maisha yako yanabadilika. Hamwambii kama mhubiri, anamwambia kulingana na level ya awareness aliyopo na energy aliyoko nayo. Nimewahi kukuambia kwamba mimi ndio maana niliacha kugawia watu vitabu bure. Umenipata?
Kwa nini?
Kwa sababu niligundua watu wengine unawapa energy wakati hawana uwezo wa kupokea energy ambayo unawapa.
Kuipokea.
Kwa mfano, kuna watu nimewapa vitabu na wametunza kwenye mashelf. Kuna wengine umewapa vitabu, ukienda nyumbani kwake unakuta watoto ndio wanachezea.
Maana yake ni kwamba nimetoa energy kwa mtu ambaye hakuwa tayari kuwa na uwezo wa kupokea, kutranslate hiyo energy.
Hiyo inakuwa
Maana wengi wanajua kwamba ninampa kitabu, mimi sikupi kitabu, I give you my energy ambayo inakuwa translated na kitabu. Kwa hiyo Joe Devi alimpa yule jamaa energy, lakini yule jamaa akatafsiri ile energy kama ni gari. Kumbe alitakiwa arudi amuulize mzee, intention yako ya hii gari ni ipi kunipa mimi?
Kwa nini?
What the energy behind?
Issue sio tu gari.
Kwa alitakiwa apokee gari lakini arudi kupata translation. Sasa inakuonyesha jinsi gani alivyo amateur, afu ananiambia ni msanii wa Injili na anasema yeye ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
Yani
Kama Mungu wako yuko hai na unasema unaibiwa nyota, anashindaje kurudisha nyota na unasema ni mtumishi wa Mungu aliye hai? So unaona ni stupid talks ambazo anazungumza.
Kwa hiyo maana yake ninachojiuliza sasa, tuende kwenye mambo ya kilimwengu kidogo.
Yes.
Mambo pia yapo, kwa sababu naona mtu akiwa upande wa wanaomuita yuko upande wa shetani, akiokoka au kumpokea Bwana kuwa ni Bwana na sina mwokozi wa maisha yake, kama alikuwa na vitu fulani vya kilimwengu, matunguli, mitungi, nini, vile vitu watu wanavichoma moto ili kutakasa, I don't know, kutakasa au nini.
Yeah.
Nini nyuma ya moto? Kwa nini kule wanachoma huku na huyu anaonekana anachoma gari huku anachoma vitu fulani, wale watu ambao wanaambiwa sio wamemwacha shetani wamempokea Yesu. Kwa nini wachome vile vitu? Nini nyuma ya moto?
Ndio maana nimekuambia ukishakuwa manipulated na religious unakuwa kichaa. Sio umenipata? Ule ni ukichaa. Sio unaelewa vizuri?
Naam, naam.
Ule ni ukichaa. Kwa hiyo ukichaa unawaambia kwamba nikichoma na moto hii energy ambayo nimepewa itakuwa distracted. Lakini mimi nimekuambia hivi, mtu anapokupa kitu chake hata uchome kile kitu, yeye nimekuambia hivi, Joe Devi hakumpa Goodluck gari, alimpa Goodluck malimwengu. Elewa neno malimwengu. Sasa kwa sababu yeye ni fara kama mafara wengine, akatranslate yale malimwengu kama ni gari. Sasa mtu wa kawaida unapompa malimwengu hawezi kuyaona, maana hayuko upeo huo. Kwa hiyo lazima umwekee kwenye physical touch.
Lakini nini kinachomsukuma Joe Devi kugawa gari hizo? Kwa sababu sio Goodluck peke yake amemzawadia, ni kuna wasanii wengine maarufu naona, kuna mmoja anajiita sijui mkali wao, I don't know, mkali wenu sijui, na amepewa zawadi hiyo, nimeona mtandaoni anaongelea kwa yani au malimwengu hiyo nguvu. Kwa nini Joe Devi agawe hizo gari? Why? Yani anatafuta nini kwa hao watu?
Yeye anaweza akazungumza mwenyewe kwa nini agawe, lakini mimi naweza nikazungumza kwa upeo wangu.
Kwa upeo wako ndio.
Sio umenipata?
Naam, naam.
Sasa kwa upeo wangu mimi, kuna state ukishafika ukaelewa kwamba life is a moment. Maisha ni wakati na sio makusanyo ya makasha. Kila kitu hakina thamani. Sasa watu wengine wataona gari ni kitu cha thamani maana wako kwenye makusanyo ya makasha. Lakini na hakika mimi kwa uelewa Joe Devi alionao, maana mtu mwenye uelewa unamsikiliza hata anapokuwa anazungumza, coordination ya sauti yake ilivyopangika. Sio umenipata? Ukisikiza coordination ya sauti ya Joe Devi, composition ya mwili wake, namna anavyojichukua, sio mtu wa upeo wa kawaida. Hata anachokifanya yeye anaelewa kabisa nini anafanya. Japo wanaoshiriki wanaweza wasio wanaelewa, ila yeye anaelewa nini anafanya.
Okay. Anaelewa nini anafanya.
Sio umenipata?
Naam, naam.
Sasa watu wa kawaida hawawezi kuelewa. Sasa mtu ambaye ameshavuka kwenye yaani ameshatoka kwenye mipaka ya kijiografia na mipaka ya ufahamu, vitu kama magari is not an issue. Ni vitu tu vya kawaida kwa sababu haishi tena kwenye makusanyo ya physical things. Yeye anaishi ni a moment.
Okay.
Na nimeangalia ile clip, kama ulimsikia alikuwa anamwambia Goodluck, vile unavyoimba naisikia kama upako unanijia. Joe Devi alichokuwa anafanya alitaka kufeel yeye ile moment kwamba kuna kitu amefanya kwenye maisha ya mtu.
Okay.
Lakini sidhani kama yeye ndani yake anaumia kwamba kuna gari nimempa mtu. Kwa sababu nina hakika kwa upeo ninavyomsikiliza mimi na ninavyomuona, hayuko tena kwenye upeo wa kuona kwamba gari ni kitu kikubwa sana maishani mwake.
Ila
Kama atakuwa kwenye upeo basi hastahili kujiita nabii. Maana nabii maana yake ni clairvoyant, mtu mwenye uwezo wa kuona vitu visivyoonekana.
naam, naam. Clairvoyant.
Sijui umenipata?
Okay.
Sasa kama atakuwa anaona gari nao alitoa ni kitu kikubwa, basi itakuwa ni maajabu.
Hivi unadhani kuona zawadi ambayo amempatia mtu mmoja Inachomwa moto. Kisaikolojia unadhani amefurahia au kachukia au kuna kaumia moyo kwa Kiswahili hicho?
Nitashangaa akijiita nabii mkuu alafu akaumizwa na tukio la mpumbavu kama huyo. Kwani mimi nikimpa mtoto wangu mdoli alafu nikakuta anaupasua, mimi inaniuma nini? Mimi nilishatimiza moment, nilimletea mdoli akajisikia vizuri. Mimi nilipenda ile moment wakati anapokea mdoli. Akiupasua is none of my business.
Mimi nishampa.
Mimi nishampa.
Wachokonozi.